Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu Waislamu, ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa An-Nusra TV, katika mandhari hii ambayo inaonekana ni mpya zaidi, hapa tupo katika sijui tutasema mji au labda ni zone ya Maramvya. Tupo Maramvya, barabara ya 14 Maramvya. Huku sijui kama kuna namba sijui, lakini tupo Maramvya barabara ya 14. Kwa wale ambao ni wenyeji na wanapafahamu zaidi, labda wakiona mandhari hii wanaweza wakafahamu. Ni sehemu ambayo kuna msikiti huku barabara ya 14, na ndani yake naona kuna watoto wanasoma Qur'ani, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu. Ni kitu gani ambacho tumekuja kufanya huku? Tumekuja kufuatilia baadhi ya harakati ambazo zinaendelea huku za kidini, tuweze kuzifikisha kwa Waislamu, Waislamu wajue ni kipi kinafanyika huku, hali ya huku ipoje, ya kimazingira pia vile vile, na harakati yani ya kidawa zinaendeleaje huku katika sehemu kama hii Maramvya barabara ya 14. Katika masjidi hii harakati tuliziona zinaendelea, na tutakwenda tunakuonyesheni moja baada ya nyingine, na ni wapi watu gani ambao wanasimamia sehemu hii, wanasimamia harakati za hii sehemu. Kwa hiyo kuwa nami ili tujue ni kitu gani kinaendelea. Ni mimi ndugu yako Abu Mansur ya Isa. Fuatilia An-Nusra TV ili uweze kujua nini kinachojiri katika sehemu kama hii. Naam, ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, kama tulivyokuambieni hapo mwanzo ya kwamba tunaendelea kujua harakati za hapa zinaendeleaje katika msikiti huu Masjid Marwani huku Maramvya barabara ya 14, tukiwa tumeonana na mwanamama miongoni mwa wakina mama ambao wamekuja hapa katika harakati na hatujui yeye anahusika na kitu gani katika mkusanyiko huu wa kina mama, ana nafasi gani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tulikuwa tunapendelea kulianzilisha hapa ni aweze kujitambulisha tu. Mama yetu, karibu.
Naam, kama gisi alivyoniuliza mimi hapa kwanza katika huu msikiti wa Maramvya, katika uongozi kwanza wa dawa ni kama vile niko trésorier.
Na pia vile vile wenda watazamaji wanataka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Munezero Hafsa Rashid.
Masha Allah. Kwa hiyo huyu ndio trésorier. Kwa wale ambao wasioelewa hichi Kifaransa, basi huu ni mweka hazina wa wakina mama hawa ambao wamekuja huku kwenye harakati zao. Ni kundi la dawa la wakina mama.
Kundi la dawa la wakina mama wa Buyenzi.
Okay, tayib. Kwa hiyo nadhani mmesikiliza hapa kwa ufupi. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Tumeona wakina mama wengi sana ambao wamekuja hapa na hatujajua wamekuja kwa kitu gani au wamekuja kwa malengo gani.
Naam, kawaida yetu sisi hapa kwenye msikiti wa Maramvya tunakuwa na ile kawaida, yani kila dimanche, kila Jumapili tunakuwa tunafanya kikao hapa kwenye msikiti wa Maramvya. Na kila mwisho wa mwezi tunakuwa tunatembelea baadhi ya sehemu. Kwa hiyo kwa siku ya leo ndo tumeona huu mwisho wa mwezi, acha tutembelee katika huu msikiti wetu na wote twende tutembelee, yani tufanye kikao kikubwa sasa yani.
Naam. Naam, tumesikia kuna harakati za kwenda hospitalini, za kutazama wagonjwa, kusaidiza kile kitu ambacho kinawezekana. Je, harakati ni hizo hizo au labda kuna harakati nyingine ambazo mnazifanya za kidawa?
Harakati pako zingine harakati tunafanya huwa kila Ijumaa.
Naam.
Yani kila Ijumaa tunakuwa na harakati pale kwenye msikiti wa barabara ya 10 namba 64 pale, namba 64 pale barabara ya 10 kwenye ule msikiti ndio tunakuwa na harakati kila Ijumaa.
Namba 64 barabara 10 namba 60. Naam.
Harakati ya dawa tunatoa mawaidha kama kawaida, na hiyo ikifika mwezi wa Ramadhani tunakusanya kama manguo ya kusaidia watu, tunawasaidia wale wasiojua, tunaweza kuwa Waislamu kama kuna wana baadhi ya manguo tunawasaidia Waislamu, au kuhusu futari tunatafuta tafuta baadhi ya watu ambao wanaweza wakajitolea, wanajitolea michango yao, tunagawia watu futari kidogo kidogo, yani kadri na hali tutakuwa tumepata.
Naam. Sawa sawa. Naam. Naam. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo Tumeweza kusikiliza harakati ambazo wanazisimamia na kuzifanya wakina mama hawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa hii juhudi yao na haya ambayo wamejikubalisha kuyafanya katika Uislamu na Waislamu pia, na wamejikubalisha pia kuyafanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamejikubalisha kwa Mwenyezi Mungu ya kuwa watalisimamia hilo kiasi na uwezo ambao walionao. Kwa hiyo hapa nimenongonezwa na mmoja miongoni mwa kina mama akaniambia kwamba hapa kuna sehemu ambayo katika uwanja huu huenda labda kuna mengi ambayo yanataka kufanyika au yanatarajiwa kufanyika katika uwanja huu, lakini wakasema kwamba kuna changamoto ambayo ipo. Changamoto ambayo ipo ni kiwanja hakienei. Kuna sehemu ambayo imekuwa labda sijui ni tokeo gani ambayo lilitokea, labda nyinyi ndio mtatufafanulia vizuri wakati palinunuliwa, kwa sababu tunaona ni sehemu ambayo iko katikati. Kwa nini je sehemu zingine za pembeni ziliweza kupata nafasi ya kununuliwa lakini hapa ikashindikana? Ilikuwaje? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tayib, tunaomba ndo utuambie hali ya hapa uwanja huu tujue ni aje, kwa sababu nimenongonezwa na mwanamama mmoja nikasema kwamba hili jambo lazima nijue linaendelea aje na watazamaji wa Nusra TV wajue kitu gani kinaendelea hapa katika msikiti huu.
Na yani unaona hichi kiwanja ni mtu ambaye alijitolea wakfu kiasi na uwezo wake, yani kulingana na hali yake, akatoa wakfu wa hicho kiwanja, ikabidi pakaja wafadhili wakajenga huyo msikiti.
Naam.
Misaada ya Waislamu wengine baadhi ikachangia, msikiti ukawa mashallah, ndo huyo hapo msikiti umekwisha.
Sawa sawa.
Sasa pakawa kuna kiwanja ambacho kinaingilia katika msikiti wetu, ka kiwanja kadogo tu ako, yani kwa sababu parsela za huku Maramvya ziko vipande vipande.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo pakawa ka kiwanja kameingia katikati sehemu ya msikiti.
Okay.
Ndio tukawa tumetaka aka kiwanja mizali kana miliki mtu ambaye si Muislamu ni Mkristo.
Naam.
Asije akauzie mtu mwenyewe sio Muislamu, ikaja kuwa vurugu mbele ya msikiti, huenda ukafanya mambo yasiyowezekana, unajua.
Sawa sawa.
Sasa ndio tukaomba Waislamu, tutangazie Waislamu waweze kuchangia kuhusu aka kipande, ni kipande kadogo tu hapo. Nadhani sijui kama Dajua anaweza kaka waelekezi hapo ka kiwanja.
Naam, inaweza kuwa kama ni mita ngapi kwa ngapi labda lao kwa haufahamu.
Ndo akoka nadhani unakaona kisikuwa na kuonesha.
Tayib. Okay. Sawa sawa. Sasa nafasi hiyo katika hatua za kuipata hii nafasi, nimeshafikia kwenye hatua gani ili muweze kupata hii nafasi?
Ndo hapo.
Mmefikia kwenye hatua gani mpaka sasa?
Ili kuweza kupata hii nafasi, yani bado kwanza ndo tungali tunafanya sasa, tunahamasisha Waislamu wenyewe wanaweza wakajitolea ili tuweze kukafanikisha kwa kitu kabla huyo baba, kwa sababu gisi kipindi kinaenda kinarepa ndo kinaenda anazidisha kiwango cha bei. Sasa ndio tunataka tufanye hamasa kwa Waislamu, kwa yule ambaye atakaweza kujitolea atusaidie kabisa ili tuweze kufanikisha hili jambo, kwa sababu hii ni miongoni mwa sadaka tunjaria.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Ni sadaka yenye kudumu kwa sababu umenunua ardhi, acha ile ardhi ndio itajengwa ndani yake msikiti.
Sawa sawa.
Na ardhi ni kitu ambacho kinadumu, kinabaki ni sehemu pale pale. Kwa hiyo kwa Waislamu tukijitolea ili tuweze kufanikisha hili jambo, inaweza kuwa ni jambo muhimu sana na kuwa ni swada, ndio miongoni mwa sadaka tunjaria.
Naam.
Kwa hiyo ndio tulikuwa tunahamasisha Waislamu waweze kusaidia kwa sababu haka kiwanja Kenya kanahitaji milioni 4.
Sawa sawa. Milioni 4. Sawa sawa. Ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, kama ulivyosikia, kiwanja hichi ni kiwanja ambacho kipo katikati kabisa ya uwanja wa msikiti, ambapo kiwanja hichi walivyotuambia wakina mama ni kwamba ni kiwanja ambacho kinamilikiwa na mtu ambaye asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo katika ile tahadhari na kuhofia huenda labda kikiendelea katika miliki ya mtu ambaye asiyekuwa Muislamu, huenda pakatokea jambo lolote, vurugu nini na kadhalika, yakatokea yale ambayo yasiyopendeza, au ikawa ni maudhi kwa wale watu ambao wanasalia hapa, ikawa ni maudhi kwa wale watu ambao wanasomea hapa, ikawa ni maudhi pia vile vile kwa Waislamu katika kuziendeza harakati zao ambazo zinafanyika hapa kila siku usiku na mchana. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, mlivyosikia hapa ni kiwanja hichi, mtu huyo anakitakia pesa milioni 4. Pesa milioni 4 ndio pesa ambayo inahitajika kwa hichi kiwanja. Kwa hiyo wale ambao wana michango yao na wale ambao wana chochote kile cha kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili nafasi hii iweze kuingia katika milki ya Waislamu, iweze kuingia katika mikono ya Waislamu, ili waendeleze harakati zao kama kawaida, na nafasi hii msikiti, nafasi ya msikiti iwe ipo sawa kabisa moja kwa moja bila kuwa na tatizo lolote lile. Wale ambao wana michango, kwa hiyo namba hiyo hapo chini inapita hapo chini, mwenye chochote atatafuta au atawasiliana na namba hiyo ambayo inapita hapo chini.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, jitoleeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sadaqatun jaria, ni sadaka yenye kudumu, ni sehemu ambayo ukishachangia mchango wako basi ujue utapata ujira wa kuendelea maadamu sehemu hii bado inafanya kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wananufaika kwayo, basi ujue unapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba hizo hapo chini kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na wale ambao ni wahusika au uongozi wa kina mama hawa ili uweze kujitolea chochote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu watazamaji wa Nusra TV, niko na mwanamama mwingine hapa ambaye pia ni muhusika katika kundi hili la wakina mama, kundi la dawa la wakina mama, naye pia anahusika na masala ya hapa, lakini tulikuwa tunapendelea tuweze kumfahamu, aweze kujitambulisha na atuambie anahusika na nini katika mkusanyiko huo wa kina mama au katika harakati zao hizi wakina mama ambazo wanazifanya kila siku. Kwa hiyo mama yangu, karibu.
Naam. Mimi kwa jina naitwa Umu Abdallah Joha Ndikumana, na mimi ni katibu wa kundi dawa la wakina mama, yani sekretari.
Naam.
Naam.
Tayeb, huu ni katibu wao, katibu ambaye yani maana ana yani posti yake au nafasi yake katika kundi hili ni katibu wao, katibu mkuu yani ambaye kila kitu. Tayeb. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, tulikuwa tunapendelea yeye kama katibu, kwa sababu katibu mambo yote ambayo yanakuwa yanaendeka katika jambo huwa anakuwa anafahamu na anajua ni kipi kinachoendelea. Yeye kama katibu anaweza akatuambia sehemu hii ni ratiba gani ambazo zipo au ni vitu gani ambavyo vinatarajiwa kufanyika katika siku zijazo, ikiwa kama masala kwanza ya ule uwanja ule kukamilika yatakamilika, ni kitu gani ambacho ni hatua gani ambayo ni ya pili au ya tatu ambayo mnaweza mkaifanya nyinyi kama wakina mama na mnatarajia kufanya kitu gani?
Naam, hatua ambayo tuko nayo kama tukipata ile nafasi ni hatua ya kujenga masomo ya watoto, kwa sababu unaona watoto wanasomea ndani ya msikiti, na msikiti watoto unajua gisi wanakuwaga wasumbufu, wanaweza wakaharibu mazingira ya msikiti, itakuwa sio vyema.
Naam.
Inabidi tuwajengee nafasi yao haswa maalum ambayo watakayosomea iko
Yani kiufupi inahitajika madrasa ya watoto kusomea.
madrasa. Naam.
Tayeb. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, hakuna asiyefahamu ubora wa elimu, hakuna asiyefahamu uwajibu wa Muislamu mwanamke na Muislamu mwanamume kusoma dini yake na kuijua dini yake. Kwa hiyo nafasi ya kusoma tumeshaweka msikiti, ambao watakaoingia msikitini ni wale watu ambao wanasoma, wanajua kufanya nini, wanakuja kufanya nini msikitini, wanakuja msikitini, anajua anakwenda kumwabudu Mola wangu. Na atamjuaje Mola wake? Atamjua Mola wake kwa kuweza kusoma. Kwa hiyo madrasa ni kitu cha muhimu sana katika mujtama wowote ule ambao Waislamu wanaishi, wanakuwa wanahitaji kusoma ili waweze kuijua dini yao, kwa sababu ni lazima kwao kuisoma dini yao. Kwa hiyo madrasa ni kitu kingine ambacho kinahitajika hapa, kwa maelezo ambayo tumeyapata kupitia uongozi huo wa kina mama. Naona yani maana hata madrasa naona hakuna. Choo hizi hapa pameshapatikana msikiti alhamdulillah, choo hizi hapa hazijakamilika, lakini kuna fikra nyingine ambayo ipo ya kuleta madarasa kwenye nafasi hii. Sasa huenda labda kuna kitu kingine ambacho labda kinaweza kawa kinahitajika hapa, au labda kuna vitu vingine ambavyo mnatarajia kuvifanya nyinyi katika hii sehemu.
Naam, kitu kingine che tuko tunatarajia ni kuhusikana na hii choi, maana kuna wanafunzi wanasoma, wakina mama wanafanya vikao na wamama na wenyewe wanasoma, tukaamua kuwatilia na wenyewe kibanda hapo nje. Sasa hawezi kuikaa wako masomo, watahitaji kufanya haja, na choo hapa hazijakuwa kamilifu kama gisi mnakavyoona.
Naam.
Tumejitahidi tu choo mbili, mmoja wanaume na mmoja wanawake, ili waweze kujisaidiza, lakini sio kivile kama imekamilika, na yenyewe bado kabisa pangaliki na upungufu fulani.
Naam. Nadhani ndugu watazamaji wa Nusra TV, imefahamika nubdha kidogo, yani bimaana kama ikhtisari kidogo katika yale ambayo yanaendelea hapa kwenye msikiti huu na harakati ambazo zinafanyika, harakati zimefikia wapi. Wakina mama wametuambia sehemu ambayo wamepiga hatua sawa sawa na uwezo wao, kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha kukifanya wamekifanya. Na kwa hiyo sehemu ambayo imefika wamekwama, wamehitaji msaada kwa Waislamu, hususan katika kile kiwanja ambacho kinahitajika pesa milioni 4 kwa franga za Burundi. Kwa hiyo Waislamu Mnahitajika kutoa michango yenu, mjitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkitaka kuwasiliana na uongozi wa kina mama hawa, namba inapita hapo chini, mtaweza kuyapata yote mkiwasiliana na namba hiyo, na mtajua kwa undani zaidi kitu gani ambacho kinahitajika, mtaweza kujua mkiwasiliana na namba hiyo. Ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, kama tulivyozungumza na wakina mama ya kwamba walituambia hii ni sehemu ya choo na choo hazijakamilika. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaridhika labda kuishia hapa nje, na nyinyi watazamaji mnahitaji kujua hali yote kwa ujumla hapa inaendeleaje. Kwa hiyo acha tuingie tutazame tuone hali inafikia wapi. Kameramani nifate huku tujue hali zinaendeleaje. Naona hivi ni vyumba vya choo huku. Naona ni sehemu ambayo mashallah, yani maana ikikamilika itakuwa ni choo nzuri kabisa za kisasa kidogo kidogo. Tunaona sehemu hii bado kabisa. Kile chumba kimoja ambacho walisema kuwa walikuwa wameshakikamilisha kidogo ni hichi hapa, yani bi maana kama vile kuchukua kama vile yani kuchukua yani inakuwa ni nafasi tu ya mpito kukamilisha kamilisha haraka haraka ili watoto ambao wanakuja kusoma hapa, wakina mama ambao wanakuja kufanya harakati hapa wasikosi sehemu za kukidhi haja zao. Na kule kwa wanamume, katika choo za wanamume kuna sehemu ambayo pia walimaliza chumba kimoja ili kukamilisha kamilisha ili. Naam, na kama tulivyopata taarifa kwa kina mama ya kwamba hapa kuna kikao ambacho huwa kinafanyika kila Jumapili, lakini wao huwa wanapata fursa mara nyingi ya kuja huku katika Jumapili ambayo inaanguka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo na alhamdulillah sisi tulikuwa tumefanikiwa kukuja huku siku ambayo na wao waliweza kufanya nini, waliweza kufika. Alhamdulillah, kama mnavyoona kule kuna sehemu ambayo waliweka kibanda kidogo cha kufanyia ndani yake kikao, wanapata mauidha, wanapeana elimu au mafunzo kuhusu dini yao ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, kwa ufupi tumeweza kufikishia kidogo harakati zinazoendelea hapa. Nadhani ni mengi ambayo wameweza kuyazungumza wakina mama katika mahitaji au katika yale ambayo wanayatekeleza hapa katika hii nafasi. Kikubwa tu ni kwa wale ambao ni watazamaji wa Nusra TV na wale ambao wana uwezo wa kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuja kusaidia katika harakati ambazo zinaendelea huku, wanaweza wakafika na wanakaribishwa. Karibuni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.